Wizara ya Elimu inachunguza kisa ambapo mwalimu wa shule ya upili ya Highway, kaunti ya Nairobi, anadaiwa kumpiga mwanafunzi wa kidato cha tatu na kumuumiza. Mamake mwanafunzi huyo anadai mtoto wake wa kiume alipigwa vibaya akiwa shuleni na kusababishiwa majeraha mgongoni. Lakini kama anavyoripoti Ngina Kirori, shule hiyo imekataa kuzungumzia swala hilo licha ya kuwa polisi wamethibitisha kupokea malalamishi hayo.
Agnes Waithera ndiye mamake mvulana huyo wa miaka 16 ambaye hadi wiki iliyopita alikuwa mwanafunzi katika shule ya upili ya Highway. Kulingana na Agnes, tarehe 20 mwezi wa Juni mwaka huu, ambayo ilikuwa siku ya Jumatatu, ilianza kama siku ya kawaida hadi pale alipopigiwa simu.
He asked me whether I recognized the voice. I told him, yes, I know it's Principal Highway. By that time, my heart was pumping because I didn't know what was the next thing to be told.
Mwalimu mkuu alimjulisha kuwa mtoto wake amejeruhiwa na kuwa alitaka kumpeleka hospitalini.
But from the background, my son said, no, I want my mom to come, and he insisted that he wants the mother to come and take him to the hospital. Well, I told the headmaster, I'll be there in some few seconds.
Alipowasili shuleni, Agnes alimpata mwalimu mkuu akiwa amesimama nje na mwanaye. Mwanaye alilalamika kuhisi maumivu. Lakini ni pale alipofika hospitalini ndipo alipata nafasi ya kuona alivyoumia mtoto wake. Kulingana na mwanaye Agnes, alama hizo za rangi za mzambarau mgongoni mwake zilisababishwa na mwalimu.
After supper during preps, I went out to go to the toilet. I went to the toilet after finishing. I then went to the taps to wash my hands. Before reaching the taps, I saw the teacher on duty beating a boy. He then spotted me and called me. Then I ran to where he was. Then he pushed me down, making me kneel by force, then started beating me.
Kamanda wa polisi wa kaunti ndogo ya Madaraka Timon Odingo alithibitisha kuwa alipokea ripoti ya kesi hiyo na uchunguzi unaendelea. Wizara ya Elimu imesema kuwa mwalimu huyo anayehusishwa hajaajiriwa na tume ya kuajiri walimu nchini TSC na kuwa ni mwalimu aliyeandikiwa kazi na bodi ya usimamizi wa shule. Aidha, wizara hiyo imesema kuwa imepokea malalamishi na inafanya uchunguzi.
My mind was not at peace. I was not trying even to understand. I was feeling like how he felt and how he was screaming outside for help and no one could have helped.
I actually asked myself if I did something wrong, why all those canes? He could have given me 5 canes, 3 canes, that would have been okay, but all those canes, I didn't deserve them.
Iwapo mwalimu huyo atapatikana na hatia, huenda akakabiliwa na hatia chini ya sehemu ya 13 ya sheria ya watoto pamoja na kipenge cha 26 cha katiba. Agnes amesema kuwa mtoto wake pia ameathirika kisaikolojia kutokana na tukio hilo. Ngina Kirori, NTV.